Mtazamaji, ukitafakari hayo, zaidi ya wakazi 1,000 katika sehemu ya Kinyoro eneo bunge la Saboti hatimaye umepata maji safi baada ya ukarabati wa mfumo wa usambazaji maji katika eneo hilo. Mfumo huo ambao uliwekwa nyakati za ukoloni ulikuwa umeharibika na kuathiri njia ya usambazaji maji katika eneo hilo. Tizama.
Ukarabati huo uliotekelezwa na serikali ya kaunti kwa gharama ya shilingi milioni 5 utawezesha wakazi waliokuwa wakitembea mwendo mrefu kupata maji safi karibu na makazi yao.
This particular project is going to serve 5,000 people, about 1,000 households.
Akizungumza baada ya ukaguzi wa mradi huo katika sehemu ya Kinyoro, waziri wa maji katika kaunti hiyo Aggrey Chemonges alisema mradi huo utasuluhisha tatizo la uhaba wa maji ambalo limeshuhudiwa kwa miaka mingi.
As a county government, we decided that as one of the ways of ensuring that all households access water, it doesn't use any fossil fuels, nor does it use electricity, other than the force of the fall of water.
Wakazi hawatagharamika zaidi kupata maji safi bila kuchafua mazingira. Chemonges aliongeza kuwa mfumo huo utayasafisha maji na kuhakikisha yanafaa kwa matumizi. Aidha, alisema kuwa sampuli ya maji hayo imepelekwa katika maabara ya serikali kwa uchunguzi ili kuidhinishwa kwa matumizi.
Tuko tunaenda kufaidika. Tumekuwa na shida sana ya magonjwa. Typhoid ilikuwa inatusumbua, tumbo zilikuwa zinatusumbua.
Tumekuwa na shida ya maji tukihangaika mara kwa mara. Mvua haswa inaponyesha tunatumia maji chafu, lakini tunashukuru county government imetuletea maji bora.
Andrew Kero, Kurunzi Mashinani.